Na ili swali kwa kweli linaleta utata, kwa sababu hapa mnatupa hakikisho kwamba kila kitu kiko sawa. Kule wanaeleza wazi kwamba hawajaridhika na jinsi shughuli hii ilivyofanywa. Walimu hawana mafunzo, vitabu vyenyewe vimechapishwa vibaya kama walivyoweza kuzungumza. Baadhi ya changamoto ambazo ziliweza kuzungumziwa wakati wa nyuma, alafu tukawa na imani kwamba zitafanyiwa kazi, lakini kufikia leo bado inaonekana kwamba changamoto hizi ziko pale pale. Uzungumziaje Jacqueline hilo swala?
Kwa hakika Rashid, najua bado kuna
Manake wale ni walimu wenyewe, si mtu ukasema tu kwamba ati ametumwa. Ni mwalimu ambaye amepitia kitabu anaona kwamba kweli kina makosa. Ni mwalimu ambaye anajua kwamba ni 10% peke yake ya walimu walio na mafunzo ya mtaala mpya, wengine hawana habari.
Najua bado kuna changamoto. Tunajua kwamba lazima tutaenda hatua polepole, lakini wacha niangazie mambo mawili. Kwanza, vitabu. Sisi kama taasisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wakati tumeunda mtaala, pia tumehakikisha kwamba vitabu vile ambavyo vitatumika ni vitabu sawa. Kwa hivyo wakati wachapishaji, I mean publishers wakitayarisha vitabu wanatupa sisi. Hivi vitabu vinakaguliwa na walimu na kuna mwelekeo mzuri ambapo wanaufuatia. Vile vitabu ambavyo vitaweza kuwa vimekaguliwa na vikachaguliwa kwamba vimeweza kutosheleza yale mahitaji ya mtaala, ndivyo vile tunawaambia wazazi na walimu wanunue. Kwa hivi sasa tumesha
Hivyo ambavyo yule amesema kwamba anasema hili ni jicho anaonyesha pua. Ana umemsikia Siba anasema vitabu vinasema huu ni mkono na huu ni mguu.
ndio kuna wengine
Sasa vimepitishwa vipi wakati vina makosa?
wajua, tukipata kitabu kama hicho huwa tunauliza yule mtu ambaye amekiona atuambie ni kitabu kipi, kimechapishwa na nani, kimeandikwa na nani. Kisha sisi, kwa sababu wakati tunaidhinisha hivi vitabu tunabaki na ile list, na pia tuna kitabu kile ambacho tumeidhinisha. Kwa hivyo wakienda kwa mtandao kisha mtu aseme kuna mtu amesema kuna jicho ambalo ni uso, sisi tunamwambia tupe details za hicho kitabu. Tutaangazia kile kitabu ambacho tuko nacho. Ikiwa si hicho, basi yule ambaye ameandika ndiye amefanya makosa.
Kwa ufupi, katika hii mada ambayo inazungumziwa, kuna jambo moja lajitokeza kwamba labda huenda ikawa tuko katika nchi nzuri, lakini hatukuwa tumejipanga vizuri kabla ya kuanza mtaala huu. Tunachojitokeza kwamba tungechukua muda tukaweza tukaangalia masuala kabla ya kuanza. Maanake yanayojitokeza ni kwamba kuna baadhi wanafurahi ni mtaala mzuri, lakini hatukujipanga. Tunaharakisha kitu ambacho bado kuna vitu vingi hatujavifanya vizuri. Unachukuliaje hilo swala?
Sioni kama kwamba tunaharakisha kugeuza mtaala. Tumeanza 2009. Sasa 2009 mpaka saizi ni karibu miaka 10. Tulianza mwaka wa 2016 tukijadiliana na washikadau, hata walimu wa KNUT, kwa sababu katika hii process ya curriculum kuna viwango mbalimbali ambavyo tuna committees. Kuna National Steering Committee ambapo KNUT na KUPPET wapo. Kuna National Technical Committee tena ambapo kule wapo. Na kila wakati ambapo taasisi tunafikiria tunataka kufanya kitu fulani, tunashikamana nao, tunawaelezea hiki ndio tunataka kufanya, wanatupa mwelekeo, tunaendelea. Kwa hivyo ndio tunajua kutakuwa na changamoto, walimu itachukua muda kuwafunza, kwa sababu tunageuza mwalimu asiwe yule wa kuwaelezea watoto. Sisi wengi walimu tumefunzwa kuwaelezea watoto. Sasa hivi tunasema mwalimu amwelekeze mtoto, mtoto aweze kujitafutia hayo mawaidha. Hivyo si rahisi, kwa sababu mwalimu amezoea akiingia darasani ni yeye ndiye atasema fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo tumeandaa system ambayo tutaweza kuwaelimisha walimu polepole. Sisi kama taasisi tunapewa jukumu la kwanza kuanzia. Tutawaelimisha hao walimu, na tumefanya hivyo mwaka wa 2017 nafikiri kuanzia Disemba. 2018 pia April tuchukua hao walimu pia. Na sio 10% jinsi ambavyo watu wanasema. Tulipewa nambari ya walimu 170,000. Kwa wakati huu tumeweza kuwaelimisha kulingana na huu mtandao walimu 198,000. Kwa hivyo tunaona tumeelekea mahali mazuri, na watu lazima waelewe kwamba ikiwa walimu wataelekezwa polepole itachukua muda.
Mnaelekea mahali pazuri.
Leo siwezi kukuambia ni jinsi ambavyo mtoto anaelekea shuleni, hawezi jua siku moja.
Sasa kuna hoja moja nitakuleta Jacqueline, utaniulia nikukatize, ni kwamba ikiwa tunaendelea polepole kuweza kuwafundisha walimu na hapa tushang'oa nanga na masomo, tuwasaidiana vipi?
Kwa sababu idadi uliyoisema ni kwamba ni 100 na tushang'oa meli ishatoka. Lazima watoto wapate mafunzo.
Ndio.
Walimu wengine bado hawajapata masomo. Twasaidiana vipi kama taifa, Jacqueline?
Sioni kama kuna neno, kwa sababu tayari walimu wanajua jinsi ambavyo wanatakiwa kufunza.
Kwa wale ambao
Wamekuwa wakifunza. Kile ambacho tunageuza ni kitu kidogo tu, kwa sababu tunamwambia mwalimu kuna mambo mawili ambayo najua wazazi wanasema ni shida. Ni kwamba mzazi anataka wakati mtoto akija nyumbani awe na kitabu na akae chini polepole na akafanye homework. Hiyo tumegeuza kidogo. Sasa hivi tunasema mtoto akienda nyumbani, hata kama ni homework si lazima iwe ya kuandikwa. Aenda akamuulize mama maswali, aenda akaone ni nini kiko pale nyumbani ambacho kinalingana na yale wamefunzwa, na aulize maswali. Unajua mtoto ukimpa hiyo nafasi zaidi ya yale mwalimu amemwambia, yale maswali ambayo mtoto anamuuliza mzazi pia anajiongezea kujifunza, na hivyo anapata ufahamu zaidi, kwa sababu hayo ni mazingira ambayo amezoea.
napata ufahamu zaidi,
Na ikiwa atazoea kujifunza kwenye hayo mazingira, basi hata kama kuna shida pia yeye atajizoea jinsi ambavyo kutatua hiyo shida.
mtoto waweza kutoa shida.
Yeah.
Na mtakuja kwako maana kuna mengi ambayo yanakuzunguka, lakini tamkuja kwa ndugu yangu hapa Mwilaria James ambaye umetuambia vitabu shwari, kila kitu shwari. Walimu wanasema vitabu tafash.
Kweli.
Anasema kwamba vilivyopo pale ndani vinaweza kuwa kweli vipo sokoni, vipo madukani, lakini vilivyopo pale ndani haviridhishi na vinapotosha wanafunzi kama vita za kufanyiwa marekebisho. Umechukuliaje swala? Maanake ni walimu waliweza kutoa kauli yao kutoka maeneo ya Eldoret.
Asante ndugu Rashid. Nafikiri kitu ambacho tunapaswa tuelewe ni kwamba katika kubadilika kwa mtaala kuna mambo ambayo wakati mwingine yanaleta wasiwasi miongoni mwa Wakenya ama miongoni mwa watu. Na tuangalie historia ya mabadiliko ya elimu nchini tangu wakati wa tume ya Mackay, Gasathi mpaka tume ya Koech. Kuna mapendekezo ambayo yanatolewa na yakitolewa, washikadau kawaida huwa wanashikamana mkono, wanaanza kuzungumza, kujadiliana ili tupige hatua. Kitu ambacho tunapaswa tufahamu sisi kama Wakenya ni kwamba kuna baadhi ya michakato ambayo inahusu binadamu ambayo huwezi ukaikarambukia asubuhi na jioni ukamalizia kama nilivyosema. Na tujiulize sisi kama taifa tunakwenda wapi? Lakini kitu cha kwanza ambacho nafikiri baadhi ya wazazi na walimu wanazua ni kwamba kuna matatizo katika vitabu ambavyo vinapatikana kwa mtaala mpya. Kitu cha kwanza ambacho nitasema ni kwamba taasisi ya elimu hapa nchini KICD inapitia vitabu kama alivyosema mwenzangu Jacqueline. Na sisi kama wachapishaji, nitatoa mfano, tunakwenda hatua hiyo karibu mara 6 kwenda na kurudi ili tuhakikishe kwamba tunachompatia mwananchi ama mtoto wa Kenya kinamfaa leo na kesho na kuendelea. Sasa tatizo ambalo tuko nalo nchini ni kwamba baada ya kutoa vitabu vile, watu wanajua kwamba ndipo soko limeamka. Kuna watu ambao wanaingia mitaani, wanachukua vile vitabu, wanapiga chapa, na katika kule kupiga chapa hakuna utaratibu wa kiuhariri ambao unafanyika. Anakiweka nembo na kila kitu ambacho kinaonekana kama kimetoka katika mchapishaji ambaye ameidhinishwa, ambaye anafanya kazi yake kitaaluma na kwa utaratibu. Ambacho tunafaa tufahamu ni kwamba wachapishaji wote wana wataalamu ambao wanafahamu elimu, wengi wao ni walimu, wahariri wengine wamefundisha sana kuhusiana na mambo ya elimu. Lakini yule ambaye anakwenda kununua kitabu, mwalimu au mzazi, kitabu ambacho ananunua kinatoka wapi? Hilo la kwanza.
Ni kama unasema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna watu ambao tayari wameweza kuchukua nafasi wakaleta vitabu ambavyo havitoki.
Aha. Vitabu gushi vipo. Kwa hivyo wanaangalia mtaala mpya, ndio soko limewainukia. Na wakiona ule mtaala umetoka, wanakimbia, wananunua kitabu, wanaingia katika vichochoro, wanakipiga chapa. Kuna vitu vinabadilika pale katika ule mchakato, wanachapa. Na ilieleweke kwamba hawa ambao wanafanya hii kazi wanafanya kwa asilimia kubwa, mpaka nchi za nje wanachapisha na wanaleta, wanachapa kule, wanaleta Uchina wapi na kwingineko. Sasa unapoangalia wewe kama mtumiaji wa kitabu, usipokuwa makini utakuta kwamba umepata
Naam. Na vitabu vyote ukiangalia vina nembo vya kwamba vimeweza kupitishwa na ukadiriaji ubora wa bidhaa, kwamba vyote vina hiyo KEBS hapo. Na sasa atajuaje kama hichi sicho na kile ndicho?
Exactly. Sasa anachostahili kujua ni kwamba kuna baadhi ya alama ambazo zinahitajika kufahamika ambazo sisi wenyewe kama wachapishaji tunawafahamisha wazazi kupitia vyombo vya habari, magazeti, semina, makongamano, maonyesho ya vitabu na kadhalika. Ajue kwamba kitabu hiki nimenunua kimetoka wapi. Kama kimetoka katika shirika la Longhorn kwa mfano ambako natokea mimi, tunahakikisha kwamba kitabu kile kiko asilimia angalau 99 salama kwa mtumiaji, kwa sababu haina maana tutoe kitu ambacho hakifai mwanafunzi, kesho yake tutakuwa na taifa la aina gani? Na kama tuna wasiwasi, kawaida tunarudi kwa KICD tunauliza, jameni, hapa tumefanya vizuri ama tumekosea?
Tunakosoana. Kuna wazazi wazuri ambao wakipata kitabu kama kile wanapiga simu mara moja, lakini tatizo ambalo tuko nalo ni vile ambavyo tunataka kutajirika haraka kama Wakenya.
Kama Mwilaria James, meneja huyo msimamizi wa pale wa Longhorn Publishers, anasema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wengine ambao wameweza kuingia sokoni haraka na kuweza kuleta vitabu ambavyo sivyo, ili mradi waweze kupata kipato.
Kwa hivyo tunapiga.
Kwa anasema kwamba ukiona kitabu kama hicho kina matatizo, kwamba kinaonyesha vitu ambavyo haviendani, unaweza wasia nao Mwilaria James hapo katika Longhorn, ili waweze kujua mapema na waweze kuzuia mambo kama ya kuweza kupotosha wanafunzi. Moja ya changamoto nyingine ni kwamba watu wanasema kwamba kama msingi utakuwa mbaya, hatuwezi faulu kule mbele. Na yale yote ambayo yanazungumzwa, kuna baadhi umeweza kumsikia katibu wa KNUT kule Bomet akisema kwamba ni kwa sababu msingi ni mbaya, tuna haraka na tunachanganya wazazi, walimu na wanafunzi wenyewe. Unalichukuliaje hilo swala, Victoria?
Asante. Nafikiri ningetaka kurejelea aliyosema Jacqueline. Nafikiri hili jambo alijaharakishwa, lilianza kutoka mwaka wa 2009 na imekuwa hatua baada ya nyingine, na kila mtu amehusishwa, hata wale wanaozungumza wamehusishwa katika hizo different levels, katika hizo hatua mbalimbali kuchangia kuhusiana na huu mtaala mpya. Kwa hiyo sidhani unaharakishwa, imefikia wakati wake saa hizi kwamba tuweze kutoka katika mtaala wa 844 tuingie katika mtaala mwingine. Lakini kawaida ya binadamu ni kwamba mabadiliko yanapokuja tutajaribu tuyapinge na tukae katika ile status quo. Langu ni kuwahimiza kila mtu, walimu na stakeholders wote kuhusiana na huu mtaala mpya ambao unakuja na ambao tayari umeanza, kama ulivyosema kwamba mashua ishaondoka, kwamba tuunge mkono, tuangalie uzuri wake, tuangalie yale mazuri ambayo na manufaa ambayo tutapata kwa kuwaelimisha wanafunzi kupitia competency based curriculum, kuangalia yale manufaa ambayo wanafunzi watapata na ndio tuweze kuwatoa wanafunzi kutoka kwa sijui nitaitaje kwa Kiswahili, hii craze ya kupata A, hii craze ya kufanya mtihani, na tumekuwa focused tu mtoto apite, na tujui kama huyu mtoto amepata ujuzi, amepata maarifa, haya maarifa yataweza kumsaidia baadaye, na ndicho hasa kiini cha hii mtaala mpya.
Kufanya pata ujuzi. Asante.